Kwanza kabisa nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu katika safari hii. Mwenyezi Mungu aliyesimama na mimi tangu mwanzo wakati ambapo nilidhulumiwa certificate ya ODM. Mwenyezi Mungu aliyesimama na mimi wakati ambapo nilienda independent, na Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa wakili wangu ndani ya mahakama hii siku ya leo. Vile vile ningelipenda kumshukuru sana wakili wangu ambaye amekuwa akifuatilia kesi hii na kusimama na mimi na kuhakikisha ya kwamba haki itapatikana. La pili ni ujumbe kwa wanapwani. Ujumbe wangu unaenda kwake Abu Joho na Ali Hassan Joho. Nyinyi mmejaribu kuharibu Mombasa na kuifanya mali ya mama yenyu. Nyinyi mmejaribu kila njia ya kunipiga vita na kuniangamiza, lakini Mwenyezi Mungu amekataa. Abu Joho ambaye unajifanya Mungu mdogo hapa Mombasa, ambaye umekuwa ukinisukuma ukutani, umesahau mimi ni Mohammed Ali na mimi naabudu Mwenyezi Mungu na wala sio binadamu. Leo Joho anazunguka akisema anataka kuwa rais. Leo Joho anazunguka nchi akisema yeye ndio chaguo bora. Nataka kumpa ilani na kumwambia kwamba kuwa rais sio kupigania nafasi ya Chifu Maganyakulo. Nataka nimtumie ujumbe nimwambie hata leo akivalishwa rinda hawezi pata hata nafasi ya Women Rep Mombasa.
Kweli kabisa, makofi.
Wewe ulipata uongozi wako kwa sababu ya mambo ya kipumbavu, wala sio sifa za maendeleo. Leo unataka kudhulumu mtoto wa maskini. Leo mnajiita mabosi Mombasa, mkitembea Mombasa eti nyinyi ndio mabosi. Leo tukitaka ruksa ya kitu eti lazima bosi aseme. Leo nawahakikishia kwamba kina mama maskini wamezaa bosi mtoto, na huyo ni Mohammed Ali. La pili, Abu Joho, ulienda katika msikiti wa Hurlingham, wewe na matajiri wenzako mkaapa ya kwamba mtahakikisha kwamba Mohammed Ali hatakuwa mbunge kwa nguvu zenyu mnazo. Leo mimi nashika msaafu, na hii itakuwa ni mara ya pili na mara ya tatu naishika bungeni na mahakamani na hapa nje ya mahakama. Leo nashika msaafu na kukuambia wewe Abu Joho na Governor Ali Joho, as long as Mohammed Ali is a member of parliament of Nyali, haki itasimama kwa wapwani. Leo nashika msaafu nikikwambia wewe Ali Joho na Abu Joho, hamtachezea tena watoto wa maskini, haki itasimama. Leo nashika msaafu na kuwaambia wafanyabiashara wote, wawekezaji, maskini wote ambao mmekuwa mkidhulumiwa na mnaogopa kuongea, Mohammed Ali ataongea na atakufa kwa niaba yenu. La pili na la tatu ni kusema hivi, CID director mpya, Inspector General wa polisi mpya, ambaye nyinyi leo baada ya mahakama kutoa maamuzi mumeona tunavamiwa hata ndani ya mahakama. Leo ninawataka muondoe maafisa wote wafisadi hapa Mombasa, mutupatie maafisa chapakazi, tusukumane nao mpaka kwa ukuta. Leo CID wanatumiwa kutoka Nairobi wakuje wahangaishe kina mama na vijana hapa. Mimi sikuwa napigwa vita ya kotini na watu wengine, ila walanguzi wa dawa za kulevya. Wallahi mtaniua kabla muue watoto wa maskini. Abdul Samad, mbunge wa Mvita, na kutumia ujumbe na kukuambia kwamba utachezewa shere, usitembee na hawa watu. Hawa watu ni watu wa ubinafsi, ni watu ambao wamegeuza na Mombasa kuwa mali yao. Leo hawataki kiongozi mwingine Mombasa ila wale ambao wao wanataka, ili wawe rubber stamp katika biashara zao. Mohammed Ali anawaambia liwalo na liwe. Msiwe na wasiwasi eti wao tukimpa Mohammed Ali atataka nafasi ya gavana. Mungu aliyenipa hii, siku ambaye nitamuomba hiyo, tutaikujia kwa mpigo. Kwa hayo machache Nawashukuru Wakenya wote walionitumia ujumbe mfupi, waliesimama na mimi katika kampeni, Wananyali wote na wanapwani wote. Nasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Na safari ya kuanza kukomboa watoto wa maskini imeanza rasmi sasa. Mungu awabariki.